Ndugu zangu, umaskini wetu ni wa kutengeneza. Leo tunazungumza Geita na Lema amezungumza hapa. Wakati mmoja tulikuwa tuko Igunga, tunakutana na watu wanakunywa maji ya madimbwi, tukawa tunawaambia Wasukuma wale wa kule ndani sehemu inaitwa Iborogero kuhusu maji ya bomba. Hajawahi kuona bomba. Kwa hiyo unamwambia kitu ambacho haelewi, kwa sababu wazungu wanasema seeing is believing, kuona ni kuamini. Kama hujaona huwezi kuamini, huwezi kuelewa. Kwa tulipokuwa tunawaambia kuhusu maji ya bomba, unaona mtu hakuelewi kwamba unaenda unafungulia kitu hivi maji yanatoka mle, yeye anajua siku zote maji unatakiwa ujitwishe. Sasa ndugu zangu, pengine hamuelewi utajiri ambao umetoka Geita. Geita imechimbwa hapa tangu nikiwa mtoto mdogo mpaka leo. Ukienda Johannesburg, ukienda Witwatersrand, ukienda Cape Town, ukaangalia miji iliyojengwa na dhahabu, unaelewa utajiri ambao umetoka hapa. Na nataka niwaambie kitu kimoja ambacho ni rahisi sana kiuchumi. Sio lazima wewe uwe na hoteli, au sio lazima wewe uwe na gari, sio lazima uwe na tipa. Lakini uchumi ukiwa mkubwa Geita, huyu bwana akajenga hoteli, atamwajiri huyu mama kwenye hoteli yake. Huyu mama akilipwa mshahara na huyu atamwagiza bodaboda amnulie mboga za majani. Bodaboda atakunywa mafuta kwenye kituo chako. Wewe utamwajiri mlinzi yule. Yule mlinzi atalipa nyumba yako. Pesa itazunguka miongoni mwenu. Leo pesa ikitoka Geita, Mchina ameingia kwenye shimo, amechimba dhahabu, anakwenda kujenga gei kwao China. Anasafirisha ajira ya mtoto wako kutoka hapa anaipeleka China. Si kama mnanielewa hivi? Mnaelewa ninachokizungumza? Iko hivi, nchi hii ina watawala ambao miaka 65 baada ya uhuru tunaagiza njiti za kutolea nyama kwenye meno China, made in China. Wasukuma wanalima pamba hapa. Mwalimu Nyerere alijenga viwanda Kasamwa, ginneries. Pamba yako unailima wewe, unauza kwenye jineri. Jineri inamwajiri mtoto wako, mtoto wako anajenga nyumba, anamwajiri fundi, fundi ananunua kitanda kwako, pesa inazunguka. Leo pamba inayovunwa Geita inasafirishwa kwenda Msukuma analima pamba, anauza shilingi 1,100 kilo nzima. Alafu hiyo pamba inaenda inaondolewa mbegu. Ilichokuwa inafanyika hapo jineri Kasamwa, inafungwa kwenye kakaratasi, inaletwa kwenye hospitali, gramu 200 unanunua shilingi 8,000. Wewe kilo nzima umeuza 1,000, gramu 200 viko vitano kwenye kilo. Si kama mnaelewa hata ninachokisema. Kule Arusha kulikuwa na kiwanda cha General Tyres. Mimi nimekuwa babangu anamiliki Land Rover, ananunua tairi za General Tyre zinaajiriwa Tanzania. Leo viwanda vimeuawa. Tuna bodaboda kwa maelfu nchi na baiskeli, tunafuata tairi China. Pesa inatoka Nyankumbu inakwenda China kuagiza tairi ya bodaboda. Hiyo ajira unaitoa wapi? Amezungumza mzee Hashim hapo. Leo ilitakiwa vyuo vikubwa duniani vya utafiti wa madini, vyuo vikubwa duniani au viwanda vikubwa vya teknolojia ya madini vingekuwa kanda ya Ziwa na Tanzania kwenye dhahabu. Ndege zinatua kwa maelfu hapa, zinakuja zinaleta watu kuangalia teknolojia ya dhahabu na kuja kununua dhahabu, ikupe ajira. Leo dhahabu inatoka hapa inakwenda kutengenezwa huko.
No wonder nchi inayouza Tanzanite kwa wingi duniani ni India. Tanzanite ambayo haipatikani kokote duniani. Nchi namba moja inayouza Tanzanite ni India duniani, wakati Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake duniani. Kuna viongozi hapo, kuna akili matope. China miaka ya 78, mwaka 1978 China ilikuwa nchi maskini. Deng Xiaoping anaingia madarakani mwaka 78, juzi hapa, miaka 48, miaka 46 iliyopita, 47, China ilikuwa maskini. Leo China inatuuzia kila kitu. Kwa miaka 47 China imeondoa watu milioni 400 kwenye umaskini. Milioni 400. Sisi tuko milioni 65 tu. Alafu anasimama mtu mjinga anasema sisi tuna miaka 65 tu, umaskini huu tuna miaka michache. Utasemaje kuhusu China ambayo imetumia miaka 40 peke yake kuondoa watu milioni 400 kwenye umaskini? Na China haitufikii hata robo kwa rasilimali. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Umaskini wetu ni wa kutengeneza, na sasa imefika mwisho. Watanzania wanataka kufurahia maisha.